Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Daktari Mary Mwanjelwa, ambaye pia ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, ameliasa Baraza la Wazee la CCM kuendelea kuisaidia serikali kusimamia maadili ili kujenga taifa bora. Mwanjelwa amesema hayo wakati akizungumza katika kongamano la wazee wa CCM wilaya ya Mbeya mjini na kubainisha kuwa ili nchi iwe na jamii bora ni lazima jamii hiyo iwe na maadili.
Manake mada yako ni ya maadili. Nimejikita sana na mimi leo kuzungumzia masuala ya maadili kwa sababu kongamano hili mmelipa jina kwamba ni kongamano la maadili. Na kwa bahati nzuri ofisi yangu mimi inasimamia pia maadili kule serikalini. Kwa hiyo mmenigusa, ndio mahali pake. Mmenigusa kabisa. Ndio maana na mimi nikajikita haya yote niliyoyasema. Naomba mtambue kwamba ndani ya serikali yako, ndani ya ofisi yangu, ndio dhamana niliyopewa na mimi ya kusimamia maadili ndani ya serikali. Kwa hiyo ndio mahali pake.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwanjelwa amewataka wanawake wajiheshimu na kutokubali kutoa rushwa ngono ili wapate nafasi fulani, kwani kwa kufanya hivyo ni kudhalilisha wanawake wote.
Na hata masuala ya rushwa ya ngono pia nimepewa niyasimamie. Maanake huwa naimba rushwa ya ngono, wanawake msitumike. Maanake TAKUKURU iko kwangu. Rushwa ya ngono, hata maandiko ya dini yanakataza. Mwanamke lazima ujitambue, ujiheshimu. Mwili wako ni hekalu takatifu. Rushwa ya ngono, rushwa. Kwa nini ukubali mwili wako utumike visivyo, na wakati Mungu amekupenda wewe ni tunu? Unapoanza kufanya mambo ya rushwa ya ngono au kukubali mwili wako utumike ili upate kitu fulani, unadhalilisha wanawake wote. Halafu matokeo yake hata sisi tuliopewa nafasi wanaweza kusema, ah, wanawake bana.
Katibu wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM mkoa wa Mbeya, Ali Majeshi, amewataka wanachama wa chama hicho kutokubali kugawanywa na walafi wa madaraka wanaotaka uongozi kupitia chama hicho.
Ndani ya chama chetu ni heri kukutana na mchawi kuliko kukutana na wanafiki. Qur'ani inasema fitna ni hatari kuliko muuaji. Watu wanakusudia kutenda mema, wengine kwa tamaa na ulevi wa madaraka yao na kuhofu vyeo vyao, wanataka kuwashika watu mashati wasisonge mbele kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Waziri, hili sisi wazazi na kwa maana ya mkoa na wilaya hii inayosema kwamba ndio kioo cha mkoa, hatuwezi kulikubali.
Mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha CCM mkoa wa Mbeya, ambaye pia ni mdau wa maendeleo, Ndele Mwaselela, amewashangaa wale wanaombeza kwa kuchangia chama na jamii na kubainisha kuwa kamwe hawezi kuacha kuchangia chama hicho mama, kwani ndicho chama kilichomsomesha, na kuwataka kuacha kuzusha mambo yasiyo msingi na badala yake kutumia muda huo kujenga chama na kuihudumia jamii ili wapate thawabu mbele ya Mungu. Gelvas Ndaki ni katibu wa CCM wilaya ya Mbeya mjini, amewataka wale wote wanaotaka nafasi za uongozi kupitia chama hicho kufuata taratibu zote, kwani kutofanya hivyo watapoteza. Kongamano hilo limeenda sambamba na uzinduzi wa kikundi cha wazazi mpango mzima ambacho kitatumika kuendeleza kiuchumi jumuiya hiyo, ambapo zaidi ya shilingi milioni 3 zimepatikana, huku mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha CCM mkoa wa Mbeya Ndele Mwaselela akichangia shilingi milioni 1, naye naibu waziri ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Mheshimiwa Mary Mwanjelwa amechangia shilingi milioni 1. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gorin.
Ndani ya chama chetu ni heri kukutana na mchawi kuliko kukutana na wanafiki. Korani inasema fitna ni hatari kuliko muuaji. Watu wanakusudia kutenda mema, wengine kwa tamaa na ulevi wa madaraka yao na kuhofu vyeo vyao, wanataka kuwashika watu mashati wasisonge mbele kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Waziri, hili sisi wazazi na kwa maana ya mkoa na wilaya hii inayosema kwamba ndio kioo cha mkoa, hatuwezi kulikubali.